Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa Kenyan Media, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha mawili matatu yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Na katika kanda hii wapenzi watazamaji, United Kingdom wameweza kutuma ujumbe mkali kuelekea kwa utawala wa Rais William Ruto kuhusiana na utekaji nyara ambao unazidi kushuhudiwa katika taifa letu la Kenya, licha kwamba baadhi ya vijana watano waliweza kuachiliwa. Licha kwamba wale watano waliweza kuachiliwa, bado kuna wane ambao wamekosekana, hawajapatikana, hawajulikani waliko, haijulikani endapo wapo hai. Nao katika kanda hii, wapenzi watazamaji, tunataka kuweza kuangazia ni ujumbe gani ambao United Kingdom imeweza kutuma, na ujumbe huu ambao wameweza kutuma utaweza ukaathiri kivipi msimamo wa serikali ya Mheshimiwa Ruto katika shirika la Umoja wa Kimataifa, ukipenda United Nations. Lakini kabla ya hapo, wacha niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali, kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tuweze kusonga mbele. Balozi wa United Kingdom kuja kwa taifa la Kenya, Nelly Wigan, kwa niaba ya serikali ya United Kingdom aliweza kutuma ujumbe kuelekea kwa serikali kwamba we welcome the release of 5 Kenyans on 6th January following their disappearances. Swift and transparent investigation into reported abductions will demonstrate Kenyans' commitment to fundamental rights. Na nielewa wapenzi watazamaji, kwenda chini ujumbe huu ukaweza kusema kwamba we request, we demand that the other 4 missing Kenyans to be released. We request, we demand that the other 4 missing Kenyans to be released immediately. Sio eti kwamba tunawapembeleza, tunawataka waweze kuachiliwa mara moja. Na makosa ambayo vijana hao waliweza kufanya ni kukosoa serikali ya Bwana Ruto. Wameweza kuambia kwamba tunakubaliana mumeweza kuachilia vijana watano, wale wengine wane waachilie. Vile vile tunataka uchunguzi wa kiwazi wa haraka uweze kufanyika ili tuweze kujua ni akina nani ambao wana abduct wananchi. We can't be in a banana country whereby our views does not matter. Ladies and gentlemen, we cannot be in a banana country. We are not in a dictatorial nation. We are in a democratic nation. Unapaswa kuzungumza na yule azungumze, maoni yetu yasikilizwe na wala sio kudharauliwa. Ujumbe huu wapenzi watazamaji wa United, yani ujumbe huu wa United Kingdom utaenda kuathiri utawala wa Bwana Ruto. Kwa nini? Sikiliza hapa. According to the British representative, it will also boost the country's position on the United Nations Human Rights Council, which Kenya leads, if there will be a swift and transparent investigation into reported abduction. Nanielewa? United Kingdom wanaambia Mheshimiwa Ruto hivi. Tuliona juzi kwenye Umoja wa Kimataifa wa United Nations, unajua ule Umoja wa Kimataifa uko na vipengele mbalimbali. Tuko na kipengele cha human rights, kipengele cha kutetea haki za kibinadamu, tuko na kipengele cha usalama, tuko na kipengele cha uchumi. So Kenya iliweza kujiunga kwenye kipengele, kwenye tawi la kutetea haki za kibinadamu, human rights. Na nielewe wapenzi watazamaji, Human Rights Council. Kenya haiwezi kawa kwenye shirika la United Nation kipengele cha kutetea haki za kibinadamu kipindi ambapo taifa lenyewe chini ya rais mwenye anasema eti kwamba anachunga haki za kibinadamu wananajisi, wanaharibu uhuru wa mwananchi. Kipindi ambapo mmeweza kuingia kwenye shirika la United Nations Human Rights Council, mnapaswa number one, kama wananchi wanazungumza muwasikilize. Number two, muweze kutafuta suluhu. Lakini hilo katika taifa letu hakuna. Ukijaribu kupingana na William Ruto unatekwa nyara. Ukijaribu kuandamana kwa sababu maandamano yako kwenye katiba unapigwa risasi. Ladies and gentlemen, we cannot claim in our country that we are in United Nations Human Rights Council kipindi ambapo rais na utawala wake unaharibu kabisa haki za kibinadamu katika taifa letu la Kenya. Kumkamata mwananchi, not even kumkamata, kumteka nyara mwananchi, kumfunga kichwa, kumlazimisha aingie kwenye room ambayo imefungwa, kumlazimisha kumnyoa nywele jinsi ambavyo waliweza kumnyoa Mkenya mwingine Bill Mwangi, ni kitendo ambacho ni kibovu. You are going against the Human Rights Council. Unanielewa? Ni ishara kwamba mimi sasa wanikamate, waninyang'anye miwani. Hiyo ni kuenda kinyume na haki zangu, because siwezi nikafanya kazi bila kuvaa hizi vitu. Wanataka kuniathiri kisaikolojia. That is going against the human rights. We cannot claim that we are in a democratic station or nation kipindi ambapo wananchi wakizungumza wakiambia serikali kwamba hapa si kuzuri, hapa mambo hayajakuwa sawa, wapatie vijana kazi, leta uongozi mzuri, wacha kuiba pesa, wacha diktatorio. Hatusikilizwi. Mimi naomba Umoja wa Kimataifa uweze kupunish utawala wa Bwana Ruto. Kwa sababu gani? Ruto yuko kwenye shirika la United Nations Human Rights Council, lakini yale ambayo yanatendeka katika taifa letu la Kenya ni mabovu. Kipindi ambapo unataka kuwa champion wa kutetea haki za kibinadamu, unasikiliza mahitaji ya wananchi, kama yatawezekana uyatekeleze, lakini sio eti kwamba kipindi ambapo wananchi wanahitaji msaada, wewe unawapea kisogo, unawapea mgongo, unawakamata, unawateka nyara. Ujumbe huu wa United Kingdom umeweza kukuja kipindi Marekani nayo juzi iliweza kutoa ujumbe wakihitaji utawala wa Bwana Ruto uachilie wale wote ambao waliweza kutekwa nyara. We request that haya mataifa ya nchi za kigeni waweze kuzungumza, kwa sababu utawala ambao uko mamlakani si utawala ambao unawajali wananchi. Ni utawala wa kiunyama, ni utawala wa dikteta. Ukiudikteta ni utawala ambao hauwajali wananchi. See you in the next video. God bless you. Na mimi naomba United Nations iweze kufanya uchunguzi, wachukulie hatua wale ambao wameweza kuhusika kuteka nyara wananchi. See you in the next video.